Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenelewa?
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, Harmonize kaondoka kwa Diamond Platnumz lazima apotee, lakini Harmonize hajapotea tangia aondoke kwa Diamond Platnumz. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho hakijampoteza tangia aondoke kwa Simba?
Ni ujasiri wake ambao alikuwa nao. Yaani kitu chochote kile, yani ukiwa na ujasiri lazima utatoboa. Lakini ukisikiliza maneno ya watu, bwana wewe huwezi kufanya hivi, wewe bora ubaki, maana yake wanafanya nini? Wanakupa mawazo kurudisha nyuma. Yaani yule alichokifanya vile ni ujasiri alikuwa nao mpaka amefikia pale alipo. Kwa hiyo aendelee kupiga kazi mnyama.
Unamwonaje sasa Harmonize anapokuwa anapasua anga kiasi hiki kwenye game ya muziki?
Yaani bwana nampa hongera sana, yuko vizuri na aendelee kuifanya kazi kama kawaida. Bwana.
Lakini ukiangalia Harmonize ana maadui wengi sana. Maadui wa Harmonize wanatoka wapi? Hebu niambie mwanangu.
Yaani unajua kwenye mafanikio changamoto kama hizi lazima zitokee. Yani wewe unapokuwa na mafanikio mengi, watu wengine watakwambia wewe mchawi, wewe watakwambia unafanya hivi, lakini kwa sababu ya nini? Mafanikio yake. Kwa hiyo asisikilize kelele za watu, yeye apige kazi, bado atoboe. Yaani kwenye riziki fitina nyingi lazima zifanye nini? Zitokee ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nampa yani akomae apige kazi. Lakini Harmonize yuko vizuri, yuko vizuri mwana.
Unampa nafasi ya ngapi?
Yani nafasi namba moja kabisa.
Harmonize.
Harmonize, mnyama tembo.
Hebu zungumza na wana pale. Harmonize unampa nafasi ya ngapi?
Yani nafasi namba moja kabisa Harmonize. Bwana.
Namba moja Harmonize.
Harmonize nafasi namba moja, namba 1 Kwenye game ya muziki yuko vizuri.
kwenye game ya muziki. Sawa sawa.
Bwana.
Unaonaje show ya Harmonize Marekani?
Iko vizuri, imebamba sana. Na watu hata kwenye ujio wake alioenda kule, yani watu wamempokea vizuri. Yani hata kwenye game zake anazopiga yuko, yani yuko safi kabisa. Unajua kabisa kwamba huyu kuna kitu anachokifanya watu wanakifanya nini? Wanakikubali. Diamond kama Diamond tunamthamini kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa na amempa changamoto Harmonize mpaka akafikia pale alipo. Na Diamond inatakiwa abaki kama Diamond. Na Harmonize tunajua kwamba saizi ndio yeye anashikilia hili jembe na tunajua kwamba atafika mbali zaidi kuliko hapa alipo sasa hivi.
Sawa bwana, huyo ni shabiki wa Harmonize, amezungumza mambo mbalimbali ya Harmonize na vitu vingine ambavyo Harmonize anavifanya. Bado tuko maeneo ya Kariakoo. Ukiangalia jana Baba Levo akasema kwamba Harmonize atapotea muda sio mrefu. Unaonaje kauli za Baba Levo kumchafua Harmonize?
Haiwezekani, hawezi kupotea. Yaani wewe fikiria muziki saizi ameanza nao hapa, afu anatoka saizi anaenda mbele kwenye watu kule anapiga game kama alafu na watu wanamkubali. Alafu utasemaje anapotea? Sio kweli, hawezi kupotea. Ila hayo ni majungu binafsi. Lakini mimi nasema Harmonize mnyama yuko juu, yuko juu namba moja Harmonize mnyama.
Wasanii wa zamani walikwama wapi mpaka sasa hivi nafasi kubwa imechukuliwa na Harmonize kwamba Harmonize ndio namba moja?
Ni changamoto kuto kujiamini. Yaani unajua ukiwa na tegemezi nyuma, alafu ukabweteka na tegemezi lako, ndio matatizo yalokuta wasanii wa zamani. Lakini sasa yeye alishakuwa na changamoto kwamba bana mimi na mtu fulani nilokuwa naye, alafu na hizi ninajitoa, nataka nipige kivyangu. Kwa hiyo ule ujasiri aliokuwa nao na ndio kitu ambacho kimemfanya mpaka afikie pale. Kwa hiyo watu wengine walishindwa kujiamini. Yaani kitu chochote unatakiwa kufanya nini? Ujiamini ndio unaweza kutoboa. Kwa hiyo yule nyama amejiamini na mpaka ametoboa akafikia pale alipo.
Sasa hivi mtu yote ambaye ana mafanikio anaonekana kafanya ushetani. Mtu yote mwenye mafanikio, hata mitaani humu, mtu akiwa na mafanikio anasema yule alienda kwa mganga, yule kamuua mamake, yule sijui analala chini. Yaani ile Mungu kwamba kuna Mungu anaweza akakushika mkono na ukafanikiwa, watu kile kitu chote wamekisahau. Mimi nasema Mungu amemshika mkono tu. Mungu amemshika mkono basi anasonga mbele. Na Mungu akimwacha basi naweza vile vile akabadilika. Lakini swala la ushetani mimi nakataa. Swala la ushetani hapana.
Harmonize.
Harmonize na akasimama yeye kama yeye. Mwenyezi Mungu kawasha taa, dogo kanyenyua, na amepewa watu wazuri na vijana wenzake ambao anawaamini wanafanya kazi nzuri na inaonekana. Kwa hizi fitina fitina zipo duniani.
Kama Yesu tu alikuwepo, sisi tunaamini wa Kristo, Yesu alikuwepo, bado alikuwa na watu wasiomwamini na fitna kibao mpaka wakamgeuka, na watu walikuwa nao. Hiyo kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo dogo alipopita changamoto hizi, milima mabonde kupo, lazima upite, ila ni kuangalia we focus yako ni ipi, na atatusua tu dogo, aendelee kutulia hivyo hivyo, maisha yake atazidi kuwa yanang'aa kama sasa hivi anavyotuonyesha taa. Na yule anatoa fundisho hata kwa wengine wanaokuja wadogo chini kwamba kwenye muziki kuna changamoto kama hizi. Yule mtu ambaye unamtegemea anaweza kukunyenyua, afu baadaye ndo anayekuja kukuporomosha. Hasa kuna vitu ambavyo Harmonize anawafundisha pia watu ambao wako chini yake na ambao wako chini ya watu wengine kwamba kuna mtu anakunyenyua au mimi nakunyenyua, ipo siku na kuchoka na kuacha. Je, unaweza ukajistendia? Msanii mzuri ni yule ambaye mimi nasema huyu Harmonize ni mzuri kwa sababu ameachwa afu kajisimamisha mwenyewe, kasimama na anazidi kupasua anga. Unajua kuwa mwamba saizi yule ni mwamba, sio tena kwamba kamsanii yule mwamba, na anavyojiita tembo, yule tembo kweli. Mziki wake unaeleweka, kila kijana anaimba, anauangalia kwamba huyu kijana mwenzetu kweli tumpe support. Nikifungua YouTube mimi namcheki naona jamaa anapambana. Mimi nilikuwa simpendi. Mimi huwa ni mpenzi wa kusikiliza muziki, naangalia nisikilize muziki, Alikiba namsikiliza, Diamond nasikiliza muziki yake, napenda kazi zake anazofanya nazitazama, ili penye makosa ukosoe. Huwezi ukakosoa kitu pasipo kukijua wala kukitazama. Ukitazama ndo nasema hapa sio, huu muziki mzuri, huu sio mzuri. Umeona? Kwa hiyo naangalia Harmonize muziki wake anavyofanya, Alikiba muziki wake anaofanya, Diamond muziki wake anavyofanya, nyimbo zao zote ninazo kwenye simu zangu mimi. Yaani lazima niangalie wimbo ukitoka, lazima niutizame. Niuangalie ni mzuri kiasi gani, una maudhui ya aina gani, una maadili hauna. Nikiangalia najua huu hauna, huu mzuri. Kwa hiyo Alikiba ni mfalme wa muziki Tanzania. Umenielewa? Anajua kuimba. Alikiba anajua kuimba tu. Makuzi yangu mimi nimemjua Alikiba anajua kuimba. Diamond kaja baadaye. Hiyo ni changamoto ambayo tupo. Unaweza ukawahi kuja mjini, wewe una miaka 100 hapa mjini, lakini mwenzako anakuja wiki moja anatusua na mandinga na nyumba, unasema mimi nimewahi mjini. Hasa umekuja mjini kitambo, long time, unasema boni ya hia una nini? Ni sawa na hakuna. Hilo ndio iko hivyo, hiyo zali ndo kama Sanda Kalewe, amina. Kwa hiyo mwenye kupata apate. Unaweza ukawa na mziki mzuri afu usitusue. Unaweza ukawa na mziki wa makando makando kama wenzangu wanavyosema, watu wanatusua, ndo kama hivyo. Umeona?
Unaweza ukawahi mjini alafu kakosa.
Unaweza ukawahi, yani kuwahi sio kuchukua na kuwahi sio kupata. Unaweza ukawahi na usiuze. Mwenzako anakuja saa 10 ndo anauza, anaondoka na mali. Umeona? Kwa hiyo kuwahi sio kupata. Ndio jinsi ilivyo. Watu wakina King Kiba wamewahi kwenye mziki, tumeanza kuwajua kwenye Bongo Flava ndo walioinogesha na wakina Mr Blue wale, huyo nani ambao yupo Dulsax. Dulsax unakumbuka alikuwa anatamba. Sasa hivi wako wapi? Ili ujue wewe uko juu, angalia watu wanaokubeba ni watu wa aina gani, wana nguvu kiasi gani. Wale mameneja wanaowabeba nani, mfano huyu mwenzetu anayetusua, ndio yani kitu anachokifanya ni cha pesa, analenga. Unajua msanii yule ni msanii, anajua kulenga, anacheza na nyakati, na nyakati anaotea, akiotea imo, akiotea imo. Umeona? Sasa sema mimi ndugu yangu huyu nampenda, kazi yake naipenda, lakini masifa mengi.
Mondi.
Mondi anajiita mnyama, Mondi huyo mnyama. Sasa hivi si ndo tunamjua mnyama, ila mimi nasema anajiita. Mimi mnyama niko namjua Afande Sele ndo mnyama. Sasa utajiita mnyama ndo huna kitu sasa hivi. Nani atakusikia? Umeona hata mtu utajiita tembo, tembo huna kitu. Ni sawa, yani makeke ya tembo huna. Ndio maana yule Simba wa Morogoro hana hiyo cha kujisifia kwamba mimi Simba. Mwenzake Simba kwenye media kila kukicha anasikika. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, Yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.